Mheshimiwa Osoro, hakuna siku tutakula na wewe.
Okay, karibu mtazamaji mpendwa, na njoo tuelezane, tusemezane, tuelimishane kwenye ulingo huu wa siasa hapa nchini. So guys, habari za pale jana ni kwamba Osoro na Edwin Sifuna wabadilishana maneno ya kukera na maneno ya kukata maini kwenye matanga ya mamake na Onyonka pale Kisii County. Osoro alisimama na akasema hivi kwamba hapa sasa tunapigana, tunafanya nini, tunaongea ongea, lakini end of the day tutaenda kando tukule pamoja. But before I proceed, watch this video, then I will come for more reaction. Please remember to sub, to like and to comment on the video.
Afadhali nikae njaa, na nasema hivyo kama Mluya. Sisi tunaamini chakula, lakini wewe kama ni wewe tunakula naye, wacha njaa iniue. Hakuna siku. Huyu mzee huyu Mheshimiwa Onyonka, mimi nimewaambia nilikuwa na marafiki wangu wengine hapa Kisii, nilikuwa nafikiria ni marafiki wa kweli. Sikujua kwamba wakati ambapo Sifuna anadungwa visu, Mheshimiwa Simba Arati atakuwa baadhi ya wale wanaweza dunga Sifuna kisu kwa mgongo. Nasema hivi, Mheshimiwa Simba, mimi ni rafiki yako na unajua umenishikilia mkono kule Nairobi, umenisaidia kampeni zangu za Senate. Mimi ni rafiki mpaka wa familia yako. Sikujua kwamba unaweza keti katika mkutano ambao unaamua hatma ya Sifuna na wewe ukuwe wa kwanza kusema Sifuna must go. Kwa hivyo wacha nirudishe mkono na mimi, Simba must go. Tutoke draw ama? Tutoke draw ama? Sasa Mheshimiwa Onyonka, nataka ukuje hapa ndugu yangu. Kwani mmekosa wanaume wa kufanya kazi ya gavana? Kuja bwana. Kuja bwana. Nataka nitangaze hapa nikiwa Kisii, kama mnatafuta gavana, ile kiti ambayo huyu ndugu yangu Onyonka ataomba mumpatie kwa jina la Yesu. Nimeomba vibaya? Nimeomba vibaya? Wangapi wanasema apewe ile kitu wanataka? Apewe kile anataka. Asante sana, unaweza kuketi.
Na unajua hii siasa hawa wananchi kitu saa zingine hawajui. Tunapigana hapa na sisi tukitoka hawa viongozi tutaenda pamoja kukula na tutaacha saa zingine wananchi. Na leo tuko pamoja, kesho hatuko pamoja. Ile kitu nawaambia viongozi ya kina Sifuna na Mheshimiwa Babu Owino, wakati tunatangaza siasa yoyote, vile nyinyi huzungumza kule, mnasema ya kwamba William Ruto, mnasema aende nyumbani. Si namna hiyo? Si nyinyi mmesema aende nyumbani? Si nyinyi mnasema William Ruto aende nyumbani?
Asante.
Hiyo tumesikia. Sasa mimi nawaomba namna hii. Hiyo tushasikia ya kwenda nyumbani. Ile tunaomba nyinyi viongozi wote ambao mko hapa, akishaenda nyumbani, sisi ambao tumekuja kama alternative tutafanya hii kazi hii na kazi hii na kazi hii na kazi hii. Kusema tu aende nyumbani haiwezekani, kwa sababu lazima watu washikane pamoja.
Asante. Aya, tutulie amalize.
Mwisho kabisa, mwisho kabisa,
Ako na salamu.
mwisho kabisa.
Ako na salamu.
Yango, ane kose yango.
Wacha amalize.
Ane kose yango. Ane kose yango. William Ruto kose yane. Ane ora salichize keranje tuko ngakira kura. Aye kurero ulio ukureta yoga. Njengo kwane yane iga. Sisi wote tutashikana wakati ufaao. Na sisi kama si kanisa, na kwa sababu hii ground tushakubali ni yenu, ile yangu itabaki tu moja, itakuwa tu two term. Na mimi nikikupata huko nje, hata kama mnasema napenda kupeana pesa, nitapeana tena leo, mimi sijali. Hata kama mnasema sipendi, napeana tu bado. Hata Senator Onyonka nitamsaidia, tuendelee kusukuma. Na William Ruto, musipojipanga vizuri, tupangane hivi na kelele tu peke yake. Hii ndio group ilikuwa inapiga kelele na William Ruto akatoboa.
Asante sana.
Hata 2027 tena tu atatoboa.
Asante. Asante. Asante.
Asante sana na Mungu awabariki.
Asante. Ulikuwa na salamu za Duale na Rais.
Sasa wewe senator, niko na salamu zako. Unajua uzuri ya wanasiasa, tuna hata baada ya hii maneno yote bado tunapendana. Mimi niko na salamu yako ya rafiki yako Mheshimiwa Aden Duale, nitakupatia salamu yako specifically.
Alinipatia contribution, nitakupatia. Mheshimiwa William Ruto pia alinipatia contribution yako. Si yenu, si yenu nyinyi, ngoja matanga ya kwenu. Alinipatia niletee Richard Onyonka na wanasiasa tutaendelea mbele.
Asante.
William Ruto ni two term.
Asante. Asante sana. Sasa harambee! Harambee! Ndio mafuta ishuke, William Ruto must. Elimu improve, William Ruto must. Education to improve, William Ruto must. Aya, sasa namuita Lamek Simeon Ongeri. Umeangusha wallet yako. Lamek, umeangusha wallet yako. Lamek, wallet yako uchukue hapa mbele. Sasa pia tuna recognize Kiage MCA aspirant Kitutu Central. Na sasa ningependa kuwaita, kuna senators ambao nitapea mheshimiwa.
Wenzangu Mheshimiwa Sifuna na mwenzangu Waheshimiwa Babu, mimi niliingia siasa pamoja na nyinyi. Tulikianza siasa, mimi nilianza na Sifuna, nilianza na Winnie, nilianza na Mheshimiwa Babu Owino na Kibagendi. Sisi tulikuwa pamoja. Na unajua hii siasa, hawa wananchi kitu saa zingine hawajui. Tunapigana hapa na sisi tukitoka hawa viongozi tutaenda pamoja kukula na tutaacha saa zingine wananchi. Na leo tuko pamoja, kesho hatuko pamoja. Ile kitu nawaambia viongozi ya kina Sifuna na Mheshimiwa Babu Owino, wakati tunatangaza siasa yoyote, vile nyinyi huzungumza kule, mnasema ya kwamba William Ruto, mnasema aende nyumbani. Si namna hiyo? Si nyinyi mmesema aende nyumbani? Si nyinyi mnasema William Ruto aende nyumbani?
Asante.
Hiyo tumesikia. Sasa mimi nawaomba namna hii. Hiyo tushasikia ya kwenda nyumbani. Ile tunaomba nyinyi viongozi wote ambao mko hapa, akishaenda nyumbani, sisi ambao tumekuja kama alternative tutafanya hii kazi hii na kazi hii na kazi hii na kazi hii. Kusema tu aende nyumbani haiwezekani, kwa sababu lazima watu washikane pamoja.
Asante. Aya, tutulie amalize.
Mwisho kabisa, mwisho kabisa,
Ako na salamu.
mwisho kabisa.
Ako na salamu.
Yango, ane kose yango.
Wacha amalize.
Ane kose yango. Ane kose yango. Ya William Ruto kose yane. Ane ora sali chize ke ranje turko ngakira kura. Aye kurero orio kurera yoga. Njengo kwane yane iga. Sisi wote tutashikana wakati ufaao. Na sisi kama si kanisa, na kwa sababu hii ground tushakubali ni yenu, ile yangu itabaki tu moja, itakuwa tu two term. Na mimi nikikupata huko nje, hata kama mnasema napenda kupeana pesa, nitapeana tena leo, mimi sijali. Hata kama mnasema sipendi, nitapeana tu bado.
Asante.
Hata Senator Onyonka nitamsaidia, tuendelee kusukuma. Na William Ruto, musipojipanga vizuri, tupangane hivi na kelele tu peke yake.
Asante.
Hii ndio group ilikuwa inapiga kelele na William Ruto akatoboa.
Asante sana.
Hata 2027 tena tu atatoboa.
Asante. Asante.
Asante sana na Mungu awabariki.
Okay guys, let us proceed with our reaction. Osoro alisema nini? Osoro alianza tu na kutoa hotuba yake vizuri, akasema the benefits zenye wako nazo kwa chama cha ODM as a broad based. The benefits that they have to joining William Samoei Ruto. Because na akasema kwamba if 2022 walikuwa against William Ruto hadi wakawa na deep state ambao ni Uhuru Muigai Kenyatta, but William Ruto defeated them. Do you think this time it will be easy William Ruto to leave this chair, and yet the other time he defeats those people wakiwa na everything, wakiwa na deep state, wakiwa na vitu vyote? Osoro akasema kwamba come rain come shine, William Ruto will be the president 2027. Penye aliharibu zaidi akasema hivi, saizi tunapigana hapa, tunajibishana hapa, but end of the day tutatoka tuende tukule pamoja. Akaambia Edwin Sifuna kwamba tutatoka wote na tuwe tukule kwa meza moja. Na akasema kwamba hii ODM ambayo inaongozwa na nduguye na Raila Amolo Odinga ambaye ni Oburu Odinga ni ODM ambayo imelea watu wengi, and that is true. Hata hiyo ODM imelea, sorry, imelea William Ruto mwenyewe. Ukiona kwamba 2007 William Ruto pia alikuwa pamoja na Raila Amolo Odinga. And ODM ilianza kupoteza mwelekeo pale tu Raila Amolo Odinga alijiunga na William Ruto kwa handshake kwa sababu ya kutuliza mawimbi na joto kali iliyofanyika pale Nairobi kwa maandamano, not only Nairobi but also all over the world, the country. Maandamano yalikuwa ya kizazi cha Gen Z, na hapo ndipo Raila alijikaanga kwenda kuungana na William Ruto ili kutuliza maandamano yaliyokuwepo. Na hapo ndipo utakubaliana nami kwamba ODM ilipoteza mwelekeo wake hapo. Na as we are talking now, it seems like ODM iliyopo imekataa kutokuunga William Ruto mkono, inasema kwamba itaunga William Ruto mkono. So Osoro akaongea akasema the benefits zenye wako nazo kwa kuunga William Ruto mkono, jinsi watakuwa ndani ya serikali comes 2027, na kilicho kera watu ama kuumiza watu ni kwamba watu walikuwa pale wengi, kina Ruth Odinga walikuwa pale, Winnie Odinga alikuwa pale, na wengine wengi tu walikuwa hapo. Babu Owino pia alikuwepo. So ikafika turn ya Edwin Sifuna kuzungumza. Edwin Sifuna alikuja na akakanusha hayo maneno ya kwamba mimi na Osoro twaweza kula pamoja. Edwin Sifuna alimwambia live Osoro, if it is must I and you to sit in one table to have a meal together, is better I die with hunger. Ni heri nife kwa njaa kuliko kula na wewe kwenye meza moja. Because you are betrayal, because yani wewe si mtu wa ku... Na imagine anazungumza hayo yote na ako Kisii. Edwin Sifuna walikuwa Kisii, hayo matanga yalikuwa Kisii, na hayo maneno yote yanasemekana yakiwa wapi, wakiwa wapi? Kisii. So imekuwa ni kana kwamba Edwin Sifuna, Babu Owino, Ruth Odinga and Winnie Odinga, they will be in a one family na watasumbua, because Ruth Odinga na Winnie Odinga umeona jinsi wamepelekana na John Mbadi. So wakiwa wamepelekana hivyo na John Mbadi, wanatafuta tu njia ya kukimaliza chama cha ODM kiishe kabisa. Na tukikubaliana nanyi, mtaona kwamba watu wataanza kujoin kina Edwin Sifuna hivi karibuni. Na ndiposa Edwin Sifuna akasema kwamba kuna watu walikuwa na baba hadi dakika 90, hawakuwahi msaliti, hawakuwahi fanya lolote, jambo lolote liovu mbele ya baba Raila Amolo Odinga, na wakasema kwamba hiyo ndio leadership that they need 2027. So Osoro akitetea William Ruto kwamba atapita 2027, Edwin Sifuna amekataa, amesema kwamba William Ruto must go home 2027. So thank you for watching me. Remember to sub, to like and to comment.